Kitendawili cha nzige kuzagaa nchini kingali hakijateguliwa, mimea ikishambuliwa vibaya na wadudu hao ambao waliingia nchini kutokea Ethiopia mwaka jana.
Nzige zimetuvamia, zimekuja mwendo wa saa 7, lakini zilikuwa zimetoka pande za Mbumbuni, zimekuja pande hii hapa kwetu hapa mpaka ya Ukia na Kisau.
Tumesikia tu makelele makelele, watu wakishout, tukauliza kwani kuna nini? Tukaambiwa ni hizi malocust.
Sasa wakazi wa Makueni wanahisi kwamba hatua maridhawa zinafaa kuchukuliwa ili kuwazuia wadudu hao ambao wamevamia mashamba yao.
Tunaomba kama serikali inaweza kuona kitu kama hii, inaweza ikimbizane nayo kwa haraka, sababu hii ni kitu inaharibu chakula, inaharibu miti na tumechoka sana tukichunga hiyo miti.
Na katika kile kinachotishia uwepo wa chakula nchini, nzige hao ambao walianza kuonekana siku ya Jumapili wamekuwa wakiharibu mahindi ya wakazi.
Kwanza saa hii hata hatuwezi ona jua. Sasa ile kitu iko hapa ni ngari, na ngari haiwezi kibizana na hizi vitu vizuri. Kwa hivyo hapa inataka ndege tafadhali.
Huku wakitishia kuchukua sheria mikononi mwao, wanaitaka serikali kumakinika zaidi ili kuwaeleza jinsi ya kuwakabili wadudu hao.
Sasa ndio tukachukua rungu mamikebe tukaanza kufanya hivyo tukizifukuza. Tulikuwa tunaomba ikiwezekana Ministry of Agriculture wakuje watusaidie, juu hii ni njaa, hii ni janga.
Kulingana na afisa wa kilimo katika kaunti ndogo ya Mbooni, William Mwangi, mikakati imo mbioni kuwadhibiti wadudu hao kabla ya kuharibu maelfu ya ekari za mimea ya vyakula mashambani.
We have been on a mission to control it. We have done a lot. We have sprayed. We have killed quite a number of them, and we are still continuing to spray. So we anticipate that in the coming hours we will deploy an aircraft.
Tishio hilo la uvamizi wa nzige lilianza kuripotiwa humu nchini mwaka jana, huku zaidi ya kaunti 20 zikiathirika.